Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba Marekani inafahamu vyema kwamba uamuzi wowote wa kuipatia Ukraini makombora ya masafa marefu unavuka mstari mwekundu wa Moscow na unaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergey Lavrov ameonya. Maofisa wa Marekani wako karibu kuidhinisha ugavi wa makombora ya masafa marefu hadi Kiev, Reuters iliripoti Jumanne ikinukuu vyanzo visivyojulikana. Makombora yanayozungumziwa ni makombora ya pamoja ya anga hadi ardhini, yana umbali wa hadi kilomita 900 na yanaweza kurushwa kutoka kwa ndege za kivita za Ukrainia za F-16 zinazotolewa na nchi za Magharibi. Wamarekani tayari wamevuka mstari mwekundu waliouweka, Lavrov alimwambia mwandishi Pavel Zarubin siku ya Jumatano, akimaanisha kusita kwa muda mrefu kwa Washington kuipatia Ukraini silaha zinazoweza kushambulia ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Wametiwa moyo na kiongozi wa Kiukraini Vladimir Zelensky. Hakika anaona hii na kuitumia, Lavrov aliendelea na kuongeza kuwa, lakini wanahitaji kuelewa wanatania kuhusu mistari yetu miekundu. Usifanye utani kuhusu mistari yetu miekundu, wanajua kabisa walivyo. Marekani inakaribia kutoa makombora ya masafa marefu ya Kiev kulingana na Reuters. Mwezi uliopita, Lavrov alitangaza kwamba Marekani na washirika wake watakuwa wanauliza matatizo ikiwa wataondoa sheria zao zinazoizuia Ukraini kuanzisha mashambulizi ya masafa marefu dhidi ya Urusi. Ningependa tena kunukuu taarifa ya msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Ikulu John Kirby, ambaye alisema kwamba Marekani inapaswa kuwa makini kuhusu kuongeza uungwaji mkono kwa Ukraini ili kuepusha vita vya tatu vya dunia, Lavrov alimwambia Zarubin. Huko nyuma mwezi Juni, Kirby alisema kuwa kuongezeka kwa mzozo wa Ukraini kunaweza kuwa na matokeo mabaya yanayoweza kutokea katika bara zima la Ulaya na kungedhuru maslahi ya Marekani katika eneo hilo. Zelensky anashikilia kuwa nchi za Magharibi hazipaswi kuogopa kuongezeka kwa Urusi na kwamba uvamizi wa vikosi vya Kiukraine katika mkoa wa Kursk wa Urusi unathibitisha kuwa Moscow haina mistari miekundu. Hata hivyo, wakati Urusi kwa kawaida imekuwa ikichukia kujibu chokochoko za Kiev au Magharibi, imeendelea kupigana kwa namna ambayo inapendelea nguvu zake, yaani faida zake kubwa katika ufundi wa mizinga, hifadhi ya makombora na wafanyakazi. Mashambulizi ya Kiev kwenye daraja la Crimea kwa mfano hayakukabiliwa na mashambulio ya kuheshimiana dhidi ya raia wa Ukraine, lakini kwa mashambulio makubwa ya kombora kwenye miundombinu ya nishati ya nchi. Wakati kamanda mkuu wa kijeshi wa Ukraine alitumaini kwamba operesheni ya Kursk ingesababisha hali ya kupita kiasi kutoka kwa Urusi na kulazimisha Moscow kuwaondoa wanajeshi kutoka eneo lenye shughuli nyingi la mstari wa mbele karibu na Donetsk, Urusi haikuchukua chambo. Badala yake, Moscow iliongeza wanajeshi zaidi hadi Donetsk, ambapo wamevunja mistari ya Ukraini na kufunga ngome kadhaa muhimu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.